Kimetokea? Shida ni nini? Shida ni nini jamani? Shida ni KDCU, au nakosea? Wananchi wa Karagwe, nakosea? Leo ukilima kahawa yako unahangaika mwenyewe, mbegu mwenyewe, upalilie mwenyewe, madawa mwenyewe, uvune mwenyewe. Ukishaweka kwenye magunia unaambiwa huwezi kuuza mahali popote isipokuwa AMCOS, au nakosea? Ukienda kwenye chama cha ushirika, badala ya kupewa pesa unapewa makaratasi, nakosea? Sasa nafahamu pesa nyingi ziko. Huu utaratibu wa kukopa wakulima wa kahawa wa Karagwe na wa nchi nzima hii ni utaratibu ambao unafanya wananchi wanakuwa maskini, au nakosea? Lakini na nataka niwaambieni, sio tu wakulima wa kahawa wa Karagwe na Kagera, ni wakulima wa kahawa wa Songwe kule Mbozi, Mbeya, Kilimanjaro, kila mahali ambapo kahawa inalimwa inaitwa stakabadhi ghalani. Unapeleka kahawa unapewa makaratasi. Na sio kahawa tu, wakulima wa pamba wa kanda ya Ziwa wanalima pamba, wanahangaika nusu mwaka, wakiipeleka kuuza badala ya kupewa pesa wanapewa makaratasi. Wakulima wa korosho hivyo hivyo. Nchi hii wakulima wananyonywa. Mfumo huu wa kulazimisha wakulima wauze mazao yao AMCOS, wauze mazao yao kwenye vyama vya ushirika vya wana CCM, unawafanya wakulima wetu maskini nchi nzima. Serikali ya Chadema itafanya nini? Namba moja, tumesema kwa sababu kahawa inalimwa Kagera na Kilimanjaro na mikoa ya pembezoni, mikoa ya mipakani, mikoa ya mipakani tutaifanya kuwa maeneo maalum ya uchumi na biashara. Maana yake ni kwamba nyie wakulima wa kahawa wa Karagwe, kama bei kubwa iko Uganda, serikali itakuruhusu kuuza kahawa yako Uganda. Kama bei kubwa iko Zambia, tutakufanyia utaratibu upeleke kahawa yako Zambia. Kama bei kubwa iko Dar es Salaam, utaipeleka Dar es Salaam. Kama AMCOS hapa wanataka kununua kahawa yako, lazima washindane na wanunuzi wengine ili bei iwe kubwa.